Ndugu watazamaji wa Kingmaster Media, kuna taarifa hapa imetufikia ya kwenye wilaya ya Malinyi, kata ya Malinyi, kijiji cha Malinyi, kwamba kuna eneo lilikuwepo hapa. Watu wengi walizani kwamba ni eneo la taasisi, yani kwamba ni kama kiwanda fulani, lakini kulingana na hali fulani ambayo imetokea hapa katikati na matangazo ya kijiji, naona kuna sintofahamu imetokea, lakini wanakijiji ni kwamba wameenda, kuna wengine wanasema kwamba wamekosea, wengine wanasema ni kwamba wamepatia. Kwa hiyo nadhani tutapata majibu kamili. Nipo na ndugu zangu hapa, wachambuzi wangu, nipo na bwana Musa, nipo na bwana Bruno pamoja na bwana G, nipo naye hapa. Nadhani watatugea majibu haya vyema kabisa, nini kilitokea, nini kinaendelea, au tufanye nini ili jambo hili liwe sawa. Bwana Musa, karibu bwana.
Asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji hapo.
Ndio.
Hali ya yote, kwanza mimi napenda kuushukuru uongozi uliokuwa madarakani, kwa sababu mimi tokea nimeanza kupata ufahamu wangu
Ndio.
sikuwahi kufikiria hata siku moja kama eneo lile ni mali ya kijiji, na hakuna viongozi wowote ambao waliopita waliweza kutuaminisha kwa bana eneo lile ni mali ya kijiji. Yeye nashukuru Mungu tumempata kiongozi ambao yeye atembee kwa kwenda mbele, anatembea kwa kutazama pembeni. Nafikiri huyo ndo ametufunua sasa kwa humu pembeni humu kuna mali yetu, ametuonesha. Na nashukuru Mungu, jana wananchi wameweza kujitoa, wameweza kujitolea kidogo kufanya usafi hapa na pale. Mimi nilienda kama mwananchi, kwa sikufanya shughuli yoyote, nilikaa pale nikaa nafuatilia yale matangazo, nafuatilia namna watu wanapopambana, namna ya kufanya kazi hivyo, yani ilivutia sana, yani mimi nimependa kile kitu.
Lakini kuna hii sentensi waga inasemekana kwamba bwana, lile eneo ni mali ya shirika. Sawa. Uongozi ulidadavua vipi mpaka wananchi mkajua kwamba hili eneo sio mali ya shirika au la?
Mimi nafikiri cha kwanza tumepata uongozi ambao, kama narudia tena pale pale, hatujapata uongozi ambao wenyewe unatembea barabarani hivi unazunguka ndani ya wananchi. Kwa hiyo nafikiri yani uongozi ambao uliokuwepo madarakani uliamua kufanya jambo lake ili wananchi tufahamu kuwa ile ni mali yetu. Mimi katika maisha yangu yote nilivyokuwa naishi tokea nimeanza kupata ufahamu, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Malinyi, nimezaliwa kijiji cha Malinyi, kata ya Malinyi, wilaya saizi mpaka saizi wilaya ya Malinyi, na mkazi wa Malinyi. Nilikuwa nafahamu kwa sababu mimi kwa wakati ambao mimi nipo ile kampuni pale kipindi na inafanya kazi ya uchakataji wa ile pamba, mimi nimeishuhudia kipindi iko hai kabisa inafanya kazi yake, nimeiona ile kampuni mpaka inakuja kufa, nimeiona.
Sawa, asante. Sasa ngoja bana, ndugu yangu G, wewe uli jambo ulichukuliaje na je, umeamini kwa asilimia ngapi baada ya ile sintofahamu kwamba eneo ni la shirika, wengine eneo la wanakijiji? Wewe umelichukuliaje hili swala?
Kwa sababu nachokifahamu mimi asilimia kubwa mpaka ile jambo sasa linakuja kutokea, kila mtu anakuja kupata ufahamu kama eneo lile la kijiji, baada ya kusema stendi inahamia wapi, inahamia Misegesi.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana, ndio kila mmoja akaja akafanya nini, akawa pale anafuatilia lile jambo. Baada ya kufuatilia lile jambo, ikaonekanika lile eneo ni la kijiji. Shirika pale walikuwa wanatumia tu eneo la kijiji, sawa.
Ndio.
Baada ya kufuatilia, kwa kuwa tumempata diwani mzuri ambao yeye anajua wananchi wake, thamani ya wananchi wake. Kuna madiwani walipita wengi, lakini walikuwa hawajui hivyo vitu, na tulikuwa hatuvijui, na si asilimia kubwa tulikuwa tunajua lile eneo la shirika, lakini mpaka leo tunajua eneo ni la nini, la kijiji. Umeona eh? Ndio maana kwanza mimi nashukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kuwa na wananchi tumeungana kwa pamoja, sawa. Baada ya stendi kusema inahamia kule, baada ya wananchi kugoma lile jambo sasa, kumbe ndio kujua kumbe eneo hili kwa la kijiji, ikapigwa na mgambo, kila mwanakijiji akajitokeza kwenda kusafisha pale na kuja kujua kumbe eneo hili kwa la kijiji. Unaona?
Kwa hiyo sasa nihamie kwa bwana Bruno.
Wewe ulikuwa unatambua kuhusu kwamba ile eneo ni la kijiji au la shirika?
Labda mimi nijibu kwa ufupi, siko mbali sana na ndugu yangu Musa hapa, sababu huwezi kutambua kitu kama hujakifuatilia vizuri zaidi.
Ndio.
Viongozi wetu walisimama na kusimama kutaka kulifanya jambo wenyewe kwa wenyewe, wakaamua kuhusisha wananchi. Ikapigwa na mgambo, bwana wananchi, siku fulani kuna kikao. Kweli wananchi tukaitika, mimi nilifika kwenye kikao hiko, tukazungumza mengi sana, tukajadili. Baada ya kujadili mambo mengi, jambo la mwisho lilikuwa la kumalizia hili kuhusu pale eneo la shirika. Kweli wakatuletea barua za kuhusu shirika, wanaomba sio nini, wanaomba uongozi wakaoneshe eneo lile, maana eneo lile shirika walikuwa wanasema eneo la kwao. Sasa cha ajabu hapo hapo shirika hiyo hiyo limeandika barua la ombi, wanakijiji waende wakaoneshe nini eneo. Sasa hapa na nashukuru Mungu, viongozi wetu wameamka, wameliona. Baada ya kuliona akasema hivi, sisi tuna akili gani kama shirika eneo la kwao wao, kwa nini watuombe sisi twende tukawaoneshe?
Maana hiyo eneo sasa ni lishakabidhiwa kwenye kijiji au ndo bado lina uzito fulani bwana?
Ndugu mtangazaji, kijiji sio kabisa, yaani kijiji ni mali yao.
Ndio. Ndio.
Kijiji ni mali yao. Yaani saizi kijiji ni jukumu moja tu eneo lile kulifanyia kazi basi, ila hatujui kwa tutalifanyia kazi gani. Ala tusiishie kufanya usafi, yaani tusiishie sisi kwenye kufanya usafi tu kwamba pale kila miaka tutakuwa tunapelekwa kufanya usafi afu iwe kazi bure. Mimi naomba serikali kama imeamua kusimamia lile eneo na limeamua kutuonesha lile eneo, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo wanadai lile eneo pale ni ekari 8. Kwa hiyo wana uwezo mkubwa, wana uwezo mpana sana wa kufanyia shughuli nyingi za kimaendeleo pale. Wanaweza wakachukua zile ekari hata 4 za kule chini wakafanya kuwatafuta wawekezaji wa ndani au wa nje, wakaenda wakawekeza, wakachukua wawekezaji wengine wakaja huku wakatengeneza eneo kawa, tukawa na stendi kubwa, stendi bora kabisa hapa Malinyi, afu kila kitu kikaenda kakaa sawa.
Sasa mimi labda niseme sijaelewa kitu kwamba je, hawa shirika wakati nyinyi mnafanyia kazi au mpo kwenye kikao, wao walijitokeza, walitoa neno gani au ndo hawakufika kabisa
Labda mimi nijibu hapo. Wao kama shirika hawajajitokeza, ila walituma barua ya ombi kwamba kijiji, naomba mwende mkatuoneshe eneo letu la taasisi. Sawa. Ila kijiji hicho hicho kwamba lile eneo kama la kwenu nyinyi, kwa nini mtuambie sisi twende tukawaoneshe eneo la kwako wewe? Kwa nini uniambie mimi niende nikakuoneshe mipaka? Kwa hiyo wanakijiji waliochukua uamuzi, tukashirikiana, tukahojiana, tukapeana mawazo, jamani, eneo ni la kwetu, anaiona eneo hili kadhulumiwa aje. Sawa. Kwa kifupi, Mheshimiwa diwani katuongoza na wote tukawa tuko sambamba, tukaenda mpaka pale kwenda kujitolea, tumesafisha eneo letu lote, na mpaka sasa hivi naweza kumpa sifa 75% bwana diwani kafanya jambo la mbolea. Unajua kulinawavua lile eneo lilikuwa kwenye utata, makaribuni lina miaka mingi sana, mpaka inarudi kwenye mikono ya kijiji.
mpaka inarudi kwenye mikono ya wananchi?
Unafanya kazi nzito. Kwa hiyo mimi nasema tuendelee kuwa na jitihada hiyo. Kwa hiyo eneo lile mpaka sasa hivi limerudi kwa wana kijiji.
Kwa hiyo mimi shida yangu nataka nijue, maana mimi ninavyojua uongozi waga una ngazi na kila ngazi waga inasimamia wananchi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Kiongozi yupi ambaye alishinikiza ili jambo mpaka likafika hapo lilipofika?
Mimi nafikiri
Ndio.
viongozi wetu wote wameonyesha hiyo nia, japokuwa sababu hii taarifa inaonekana ilianza kufika ndani ya kijiji na mwenyekiti wetu wa kijiji, siku hiyo tulienda pale kwenye mkutano wa kijiji, ulikuwa pale kwenye ofisi ya kijiji,
Ndio.
Alikuwa ametoa hiyo taarifa, amesoma hiyo taarifa pale, yule katibu alisoma hiyo taarifa. Kwa hiyo taarifa ilifika ndani ya kijiji na kijiji kilienda mpaka kule kwenda kufanya mazungumzo na wale watu. Kijiji kikakataa, akasema sisi hatuwezi tukashiriki hilo swala, hatuwezi tukaonesha hayo maeneo. Baada ya hapo wakadai kuwa tutakuja ili kwa ajili ya tuonane, tunaomba wajumbe wako na nini, kini kijiji kikafanya nini? Mwenyekiti wetu wa kijiji akasimama akakataa, akasema hili jambo hapana, haliwezekani. Kwa hiyo na alipokuja kupata taarifa tena mheshimiwa diwani naye hivyo hivyo akaja akaleta mkazo kule kule. Mimi niseme kitu kimoja, hivyo hii sio mara ya kwanza. Kuna safari moja tulikuwa tumekaa hapa, tulikuwa tunajadili kuhusu swala zima la uongozi. Kuna siku niliwahi kuwaambia kwa huyu kiongozi huyu, mimi kidogo naona kama vile kuna kitu ambacho sasa atatuonyesha,
Anaweza akaleta yeye
na mpaka kwa tukio hili mimi naona kabisa kuna kitu ambacho ametuonyesha, ila tumuombe, yaani tumuombe sana, kama atusikia, nafikiri atatusikia yetu nani Maina Mrisho, hatusimamie hususani kijiji chetu cha Malinyi.
fikia
Yaani kijiji cha Malinyi ndio kimebeba taswira nzima ya Malinyi, yaani imebeba wilaya, imebeba kata, imebeba kijiji, tarafa, kila kitu kimebeba kijiji cha Malinyi.
na jina la wilaya nzima, tarafa.
Lakini ukija ukiangalia ni kijiji mama bado kimepoa.
Kwa hiyo nirudi kwako je, unawaambia nini wananchi ambao wao mara zote huwa wapo nyuma, wanasubiri jambo litokee ndo waonekane nao waongeaji? Unawaambia nini hao wananchi?
Mimi cha kuambia, cha kwanza inatakiwa vijana tuamke.
Ndio. Ndio.
Sawa, tuamke kwanza. Cha kwanza tuwe tunashiriki mikutano ya kila aina, kwa sababu unapokuwa uende kwenye mikutano, sawa, uwezo ukajua chochote kinachoendelea. Sawa, unapokuwa kwenye mikutano mara kwa mara, huwa kuna vitu kwanza tunajifunza. Cha pili, hata yule diwani wetu ambao sisi tunampa moyo yeye kupambana, kwa sababu yeye tunategemeana, yeye ndio sisi, na yule sisi tumemtuma kazi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumpelekee malalamiko yake, yeye ayafikishe sehemu husika. Cha muhimu hapo inatakiwa vijana, cha kwanza tujitoe.
Ndio.
Tunaposema mikutano twende kwa wakati, kunapokuwa na maswala tunatakiwa tuulize, ili tujue sasa kijiji chetu, wilaya yetu inaishi kwenye mazingira gani. Mpaka ile sakata unakuta sakata ndio inakuja kutokea hili katika shirika na kijiji. Nadhani kusingekuwa na mikutano, hayo mambo sisi tusingeyajua.
Kweli.
Umeona? Ndio maana nashukuru Mungu sana, huyu diwani yuko vizuri mpaka sehemu alipofikia saa hizi.
Kwa maana tumpe sapoti.
Tumpe support, tushirikiane naye.
Ndio.
Kuna kitu hapo, ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa nataka nijezie kidogo.
Ndio.
Yaani kuna kitu kimoja ambacho vijana, mimi nasema narudi kwenye upande wa vijana, yaani vijana wengi tumekuwa waoga, yaani tumekuwa wazembe. Sawa eh? Na mimi nataka niseme kitu kimoja, yaani sio kwamba labda na ikataa upande wa serikali, hapana. Yaani serikali tunashindwa kuwafanya vijana, yaani sisi vijana tuwe wapambanaji, tunataka kuwa wa vijana, yaani tunategemea kitu, yaani tunaegemea sehemu hii yote.
Tegemezi. Ndio.
Kwa nini serikali waache kupunguza masuala ya kusemaga sijui kuna mikopo ya vijana, sijui kuna nini, sijui kuna nini, bali wawatengee maeneo kwa jamani, kuna maeneo yako sehemu fulani, mwende mkafanye zile shughuli, mtapata fursa nzuri. Kama kuna maeneo ya kilimo wakafanye, kama kuna maeneo sijui ya uchimbaji wa madini waende, kuna maeneo wametenga labda kuna ziwa sehemu lipo kwa ajili ya uvuvi waende, ili vijana
Na bahati nzuri Malinyi na hivyo vitu vyote vipo.
vipo, ili vijana tuendelee kupambana navyo, tuache. Kwa sababu gani? Leo unakuta vijana wengi kwanza hata kwenye mikutano hawaendi, wao hawana habari hiyo kwenda hata kwa mikutano, kwa sababu tumekuwa nini, wazembe. Lakini tungekuwa vijana wapambanaji, kwa lazima tungefika kuwa serikali yetu imekuja na mpango mkakati gani ili kitu chetu tulichokitafuta tukipeleke sokoni. Serikali yetu imekuja na nini? Serikali yetu imetutangazia fursa gani? Watu wangekuwa wanajitoa, wanaenda kwa mikutano kwa wakati na wanafanya kila kitu. Lakini hivi tunaposema kwa bana, vijana nyinyi Kwa sababu tunaambia vijana taifa la kesho.
Ndio.
Sasa kama taifa la kesho tunakaa kwa kuwategemea watu.